Juma. Sawa, Ramzi, Babu Upara, Jonathan Sowah tumeshamchambua sana, tunafahamu ubora wake. Nadhani aliyekiwa mjadala kabisa hapa nini ambacho anakwenda kukipeleka kwa upande wa Simba. Akiwa Singida Black Stars alikuwa na viungo akina Arthur Bada na wachezaji wengine akina Emmanuel Keyekeh.
Keke Damaro.
Ndani ya Simba na huo usajili ambao unasemekana, unaona Sowah akaenda kumaliza na magoli 20, ile kiu ya kuona mtu anamaliza goli 25 kwa sababu ameingia tu nusu msimu goli 13.
Ni subjective, inaweza ikatokea zikafika hizo 25 akaifikia ile rekodi ya Meddie Kagere au zisifike kabisa.
Ndio. Meddie Kagere alifunga goli 23.
Tatu.
23 bado yeye
25 bado na Abdalla Juma, 26 Mohamed Hussein Machinga.
Abdullah Juma Hussein Machinga.
ni yule yule
Kwa hiyo afikie ya Mohamed Hussein Machinga.
Afikie kwanza Machinga ndo
ya machi.
Alafu kama ivunje ya wewe atengeneze rekodi mpya.
rekodi. 27 itakuwa ndo rekodi mpya.
Inaweza ikatokea kwa performance aliyoionyesha akiwa na Singida Black Star, kwa sababu kuna kitu tunasema consistency, mwendelezo wa kufanya kile ambacho umezoea kukifanya kilicho bora.
Ndio.
Kama ataweza kuendelea kufanya vile kama alivyokuwa anafanya Singida, unaona hizo goli zinaweza zikapatikana, kwa sababu reso au uwiano wa nafasi zinazotengenezwa Singida anakotoka na Simba anakoenda ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Timu ambazo zinacheza na Simba mara nyingi huwa zinarudi nyuma kwa ajili ya kumheshimu Simba kama timu namba moja kiwanjani. Katika mazingira yale utakuta Simba anapata nafasi nyingi au anatengeneza nafasi nyingi, ni washambuliaji wake waweze kutumbukiza mpira kimiani. Hilo ni moja, lakini ni tofauti na alipokuwa kwa Singida ambako timu nyingi ambazo zinaenda kucheza na Singida zinaiona kama timu au zinaileti kwenye daraja la kwao kama timu ya kawaida, timu ya madaraja ya kati, wanaweza wakapishana nayo. Kule nafasi zitatengenezwa, lakini haziwezi kuwa nyingi kama ambavyo nafasi zinatengenezwa kwenye timu kama Simba au kama Yanga, ambayo mara nyingi kwa asilimia zaidi kwa asilimia 95 ndani ya ligi kuu ya NBC, ambako ndo Jonathan Sowah kafunga magoli mengi 13 katika michezo 14 aliyocheza, timu nyingi zinarudi nyuma kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga, lakini hizo timu hizo hizo hazirudi nyuma kwa upande wa Singida wenyewe. Kwa unaona anakutoka kwenye nafasi ndogo anakuja sehemu ambako timu ina uwiano wa kutengeneza nafasi nyingi. Unaiona kama anakuwa na mwendelezo wa kufunga match after match kama alivyofanya akiwa na Singida, hiyo idadi kubwa ya magoli inaweza ikapatikana. Lakini unakuja kuangalia vitu vingine vya msingi katika kiuchezaji. Ile game playing yake yeye haina shida, haina changamoto, kwa sababu anaweza akafanya vitu nje ya box na ndani ya box. Lakini ukifuatilia haya magoli 13 aliyofunga akiwa na Singida, magoli 10 kafunga akiwa ndani ya box. Tunasema ni zile tap in, second ball au zile penetration pass ambazo anakutana nazo, anatumbukiza mpira kimiani baada ya kumzunguka beki wa timu pinzani.
Ndio.
Magoli mengine hayo matatu ndo kafunga akiwa yuko nje ya box. Aina ya uchezaji wa Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids kwa msimu uliopita, tuliwaona Simba wakiwa wana struggle pale ambako wanakuwa na mchezaji aliyesimama kwenye box. Kwa sababu gani? Ana struggle kwa sababu walikuwa wanakosa ubunifu, creativity kuanzia katikati ya kiwanja kusogea mbele, tunasema kupita ile njia fupi. Ile njia ya mita 100, 120, Simba walikuwa wanapata changamoto mpira ukishafika kuanzia zile mita 40 kwenda kwenye lango la timu pinzani, wanapata changamoto kwa sababu hawakuwa na kiungo mwenye ubunifu ambaye atapiga pasi kwa ajili ya kufungua zile kodi au korido za ulinzi za timu pinzani. Ndio maana wakawa wanalazimika kuwatumia wachezaji wao wa pembeni kama silaha za ziada kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Ukifuatilia Simba kwa msimu uliopita, wachezaji ambao walikuwa wanacheza pembeni ya kiwanja, Kibu Denis, Shomari Kapombe, Edwin Balua, Ladack Chasambi,
Mpanzu
Elie Mpanzu na Joshua Mutale Budo.
Biashara
Hawa wachezaji niliwataja wachezaji watano hawa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Valentin Nouma, hawa ndo wamecheza kwa kiasi kikubwa michezo ya Simba. Wametengeneza nafasi nyingi ambazo au wamewasilisha mipira mingi kwenye box la timu pinzani kuliko mipira ambayo imewasilishwa na viungo. Hii inakuonyesha picha kwamba Simba kwa msimu uliopita walikosa mchezaji ambaye ni mbunifu mwenye kupiga pasi ambazo zitakuwa zinafungua ile milango mbele ya wale walinzi wa kati wa timu pinzani.
Kwa maana hiyo Singida Black Star wao walikuwa nao watu. Arthur Bada alikuwa na uwezo mzuri wa kufanya hivyo, Marouf Tchakei alikuwa na uwezo mzuri wa kufanya hivyo, Emmanuel Keke ana uwezo mzuri wa kufanya hivyo, akitoka pembeni ya kiwanja akirudi katikati anaweza kufanya hivyo vizuri. Ndio maana Jonathan Sowah alikuwa ananufaika na uwepo wa wachezaji ambao wana ubunifu wa hali ya juu. Simba walikuwa wana mchezaji ambaye ana ubunifu wa hali ya juu katikati ya kiwanja, ubunifu wanaopata pembeni ya kiwanja. Ndio maana mipira mingi ambayo imewasilishwa kwenye boksi ilikuwa inapita pembeni. Kama Fadlu Davids atapata initiative, tunasema kwa maana ya kuboresha kikosi katika ile nafasi ya namba 10 na namba 8, wakampata mchezaji kiungo mchezeshaji mzuri ambaye atakuwa ni pasa mzuri mwenye kupiga pasi ya mita 15, mita 20, apige pasi ya mita 10 ambao anaenda kucombine, wanaungana watu watatu kwa ajili ya kuvuka kiunzi cha ulinzi cha kwanza cha timu pinzani kusogea mbele.
Ndio.
Basi Simba wanaweza wakaenda kunufaika na Jonathan Sowah kwa sababu kwenye combination play tumemuona msimu akiwa na Singida anaweza kucheza vizuri, hasa zile mita 25 akiwa analielekea lango la timu pinzani. Hatakupa kitu kikubwa hapa katikati ya kiwanja ambako ni zile mita 60, zile mita 55 mpaka 60 katikati ya kiwanja akiwa anaenda kwenye lango la timu pinzani, kwa sababu mara nyingi anafanya maamuzi yake kiwanjani kwa kutumia tunasema ile kasi ya juu. Mchezaji ambaye muda wote amelipuka, ni tempa yake iko juu, kitu ambacho kinampelekea kukosea katika kufanya maamuzi ambayo tunasema decision making. Amefunga magoli 13 lakini amekosa pia nafasi za kufunga nafasi 17. Hii inakuonyesha nini? Ukiangalia nafasi zote ambazo Jonathan Sowah akakosa ni ule muda ambako anaenda kupokelea mpira chini kabisa kwenye hiyo mita 40, anaondoka na mabeki wawili wa timu pinzani, au yeye na mabeki wawili wa timu pinzani na mchezaji mwenzake ambaye anakuja kumsaidia kumtoa kwenye matatizo ya kuachia mpira. Akishapewa ile pasi ya mwisho anakaribia kwenye box, mara nyingi maamuzi yake yalikuwa hayawi salama. Akipiga ile mipira inawagonga mabeki ama mpira unaenda nje. Sio kwamba goalkeeper anaenda kucheza. Ni kwa sababu gani? Kuna muda ambapo anatakiwa atulie kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi, unakuta yeye ndo muda ambao anaharakisha. Kwa hiyo ile time and space kwa upande wake akiwa anacheza zile mita ndefu kutoka kwenye lango la timu pinzani, ufanisi wake ni mdogo, lakini akiwa karibu na lango ana ufanisi, fox in the box, ana ufanisi wa hali ya juu.
Ndio. Ni fox, wanasema ile fox in the box.
Kwa hiyo Simba kama wanapata wachezaji na muundo wa kiuchezaji wa Simba ambao tumeuona kwa msimu uliopita, tunategemea ile display au muonekano unaweza ukawa ni huo huo ambao wanakuja nao kwa msimu ujao.
Ndio.
Maana yake ongezeko la wachezaji kwenye eneo la kiungo wenye ubunifu namba 8 na namba 10 itamfanya Jonathan Sowah aendeleze kile alichokifanya akiwa na Singida Black Stars. Nje ya hapo huenda tukashuhudia ni usajili ambao unatoka sehemu A ukiwa na kiwango kikubwa, ukienda sehemu B kiwango chako kinashuka kwa kiasi fulani.
Haya. Jonathan Sowah, mchezaji huyo ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Chui anahamia kwenye kikosi cha Simba. Sawa sawa,
Ndio.
Ndio
eh? Ametoka Chui anakwenda Simba.
Simba.
Halidi Mtili asema kutoka Keko, sauti ipo juu sana. Kawambwa, hivi ni timu ngapi za taifa zitafika Tanzania bara? Sema kwenye michuano ya CHAN bara si kundi moja tu.
Yaani timu ambazo zitafika hapa Tanzania. Maanake
Anaulizia bara. Yeye kasema bara.
bara ni kundi moja tu. Ambao ni kundi B.
Na Unguja na kundi moja.
Kundi D kule.
Moja Kenya, moja Uganda.
Wengine Uganda.
Haya, Azizi Anta asema kutoka Viega kwa Mpemba, kaka Musa, sisi Yanga tumefurahi.